Niliona nilizungumze hili kwa sababu leo tuko kwenye issue ya Tanzanite, lakini na yeye awepo. Mimi nimezipata habari kwa kuandikiwa message, baadaye nikamsikia iji ndugu yake mtoto wake Hassan Ngoma naye alikuwa anazungumza hivi, nikaona huyu ana maneno mengi mengi kweli, itakuwa na nini hivi, lakini kumbe baada ya kuchunguza tumekuta ni ukweli. Kwa hiyo niwashukuru sana aliyeniandikia message na waliokuwa wakiandika message kuhusu huyu mzee. Nafikiri huu ni mwanzo mzuri wa kuwakumbuka mashujaa wetu waliotengeneza jina la Tanzania kupitia Tanzanite kwa kazi nzuri wanazozifanya. Ndugu zangu wananchi wa Manyara, nimeeleza asilimia zaidi ya 40 ya Tanzanite iliyokuwa ikizalishwa hapa ilikuwa ikiibiwa. Mheshimiwa Waziri ameeleza. Sisi wa Tanzania tulikuwa hatupati chochote. Ingekuwa hii Tanzanite ni ya kuisha, ingekuwa imeshaisha. Wamesomba, wamesomba, wamesomba. Sisi tunatazama, tunatazama, tunatazama. Na wananchi wa maeneo haya wamekuwa wakitazama, wakipata shida, hawana maji, lakini watu wakisomba. Na ndiyo maana ndugu zangu wananchi wa Simanjiro na Manyara, niliguswa nikatoa maagizo kwa jeshi la wananchi watujengee ukuta. Ukuta umejengwa, ni mzuri sana, ni mzuri sana. Kilichobaki sasa hivi, kwa sababu jeshi la wananchi limemaliza kazi yao, lakini lazima tuweke CCTV cameras, barabara zile ziwe zinazunguka vizuri, na ikiwezekana tuweke electric fence kule juu, ili kusudi wale watakao kuwa wana uwezo wa kuchimba na kutokezea huko, wala ulinzi siwezi nikawaachia ulinzi wa ukuta huu kwa watu wengine. Hawa hawa jeshi la wananchi wataendelea kufanya ulinzi. Wanalinda mipaka yetu, walinde na mipaka ya ukuta wa Simanjiro. Wanajua walivyoujenga, wanajua ni mahali gani kuna bonde, kuna mahali gani udongo ni laini, mtu anaweza akachimba akatokezea huko, kwa sababu mtu anaweza hata akaja na punda ukafikiri anachunga, baadaye akatupa hiyo Tanzanite ikaangukia kule akaondoka. Hawa wanajeshi wanajua, kwa sababu wamenifanya niamini hivyo. Kwa hiyo CDF anza kupanga hivyo hivyo, wala sitaki ijui kampuni ya JKT, nataka JKT wenyewe au jeshi wenyewe. Hii ni mali yetu, ni lazima tuilinde kwa gharama zote. Simanjiro oye! Mererani oye! Ndugu zangu, hii itasaidia kudhibiti. Ninafahamu hapa kuna makampuni madogo madogo yaliyosajiliwa 1,700 na kampuni moja kubwa la Tanzanite One. Katika makampuni 1,700 yaliyosajiliwa na Wizara ya Nishati, ni makampuni 25 tu ndio yalikuwa yanalipalipa. Mengine yote, mengine yamekaa hapa kwa zaidi ya miaka 20. Kila siku wanapataga hasara. Hatuwezi. Hawa Tanzanite One wenyewe wametuibia kweli serikali. Nataka nieleze kwa uwazi na kwa ukweli, na ndio maana sasa hivi tunaendelea nao kwenye mazungumzo. Bahati nzuri mazungumzo yanaenda ukweli, yanaenda vizuri, ili lazima tukubaliane kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Na ndio maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge, kamati zote mbili za madini iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Zungu na nyingine ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Biteko. Na nashukuru wajumbe wa kamati za nishati wako hapa, mmefanya kazi nzuri. Ninyi ni wakombozi wa taifa hili. Naomba mnifikishie shukrani zangu kwa Mheshimiwa Spika na wabunge wote kwamba mnaijenga nchi kwa bidii.